Kwanza niseme miradi hii ya maji huwa inajengwa kisayansi sana. Ndio maana tunapoanza katika utekelezaji wa miradi hii tunashirikisha sana wadau wote, maji yanakotoka, maji yanakopita mpaka yanakoishia. Kama mlivyoona kwenye mada, utajengwa bwawa kubwa ambalo litakuwa na maeneo ambayo yataruhusu maji kuingia. Wakati wa maji yanapotakiwa kuingia yatahifadhiwa, na ndio maana tumesema bwawa hili ni kubwa sana, itakuwa na uwezo wa kutunza maji yanayoweza kufikia mita za ujazo bilioni 35.2. Kwa yakishahifadhiwa sasa, yakishajaa na mahali ambapo yanahitaji kuyaruhusu, yametolewa matoleo 7 ili kuruhusu kwenda kilimo cha umwagiliaji. Sasa huo ni usayansi ambao utajengwa vizuri sana ili kulinda maji yaingie. Tunachotaka mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba maji ya uhakika ya kutosha kujenga mradi huu yapo, lakini pia maji hayo yatahifadhiwa na baadaye kutumika kwenye shughuli za kilimo cha umwagiliaji.
Unaiona wapi Tanzania baada ya mradi kukamilika?
Sisi tunaiona kwanza, Tanzania itakuwa ni Tanzania ya mfano. Niseme tu kwa sasa katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo ina umeme kidogo tofauti Tanzania ni Kenya. Kenya ina megawati 2300. Tunafuatia Tanzania megawati 1560. Waganda wana megawati 906. Rwanda wana megawati 209. Burundi wana megawati 45. Sisi tukishamaliza kutekeleza mradi huu kwa pamoja tutakuwa na zaidi ya megawati 3000, karibu takriban 4000.
Hamjachangia shilingi moja kwenye kodi za serikali, zaidi ya kudanganya kwamba wanalipa kodi na hawalipi kodi. Nani aliyesababisha haya? Na tukiruhusu hili migogoro, nani anayeweza kuidhibiti? Nikagundua inawezekana kuna kuhongwa mahali fulani na kuruhusu watu wajifanyie vitu kwa hisia, kwa utashi wao. Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, na mimi pia nitakutumia message Mheshimiwa Rais. Kama mashamba yalikwisha kuuzwa na serikali, kwa nini leo tusiruhusu wachache wanaotaka kuja kuharibu eti kwamba serikali